Baba.
Mwanangu, tukiwa huku barabarani usiwe unaniita baba. Tukiwa nyumbani ndo niite baba, sawa? Yaani nimesema mbona umenuna hivyo mwanangu?
Baba.
Nimekuambia usiniite baba. Umesikia mwanangu? Nimekufundisha tabia ya kutokuitikia na kichwa, itikia kwa mdomo. Haya baba. Nimekuambia usiniite baba huku barabarani. Baba ndo utaniita nyumbani. Umesikia mwanangu?
Baba.
Mwanangu, nilishakuambia tukiwa barabarani usiniite baba. Sawa? Sawa?
Ndiyo baba. Baba, sikuiti tena.
Utakuwa unaniita nani?
Kaka.
Haya.
Njaa.
Eh?
Njaa.
Sawa, una njaa, tunaenda nyumbani sasa hivi kula, ila usiniite baba barabarani. Umesikia?
Haya baba.
Hebu tuondoke, twende. Mama Feti.
Ah, wow, mwanangu. Oh, wow, za shule. Mimi hivi nilikuwa naenda kuchukua nyanya hapo. Bora mmeniwahi.
Nimechoka.
Poleni.
Mama Feti, umepika nini mke wangu?
Hapa. Nimepika ubwabwa. Hapa nilikuwa naenda kuchukua nyanya unimalizie mboga na samaki.
Mbona umechelewa hivi sana mke wangu?
Ndio nyie ndio mmewahi. Sio kawaida.
Mwanangu ana njaa.
Ehe, niambie. Za shule. Haya, subiri kwanza.
Amechoka huko barabarani nakwambia, namwambia usiniite baba. Baba, baba, nakwambia. Unajua hii alete kutafuta riziki. Huko shuleni mwenyewe naenda kama mimi kama kaka yake. Nakwambia na maisha kwenye kutafuta
Harakati za utafutaji.
watoto kama wapo wanasumbua sana.
Baba, mbona umevaa nguo za shule unasoma? Ewe. Baba, mbona nakuchapaga?
Mwanangu, mwalimu anichapi kwa sababu mimi ni baba yako eh? Kwani unataka mwalimu anichape? Kwa hiyo mimi sichapwagi mwanangu eh? Au hizi nguo zina unaona mimi ni sawa na wewe hapa. Wewe bado mdogo. Sasa haya maswali magumu hivyo ni mama yako anakufundisha? Mama Feti, maswali gani unamuuliza mwanangu?
Wewe bado hujamzoea huyu mtoto.
Unamwambia niulize, bora
Huyu mtoto ndo alivyo, ana maneno mengi sana. Huyu mtoto ana maneno mengi. Kwa hiyo maswali haya hata sijamwambia mimi. Kwa hiyo mimi sijamfundisha mambo hayo.
tunadhalilishana. Huko barabarani mara anagoma kuniita baba. Alafu hapa kaniita baba vizuri kabisa. Hii aibu hii. Aisee, nitafute hela niachane na masuala ya kuigiza wanafunzi. Kama ni mtoto nimepata.
Baba, nataka juisi.
Juisi nitaenda kukuchukulia kwa mangi. Usiwe na shida kabisa. Weka nguo yako vizuri. Unataka juisi? Na nini tena mwanangu?
Vitu ni vingi,
Na biskuti.
hela, ufunguo,
Mwanangu, hali ni ngumu. Wewe nasi Mchaga. Sasa unatakiwa ujue kubudget bwana. Na nikikununulia juisi ina maana hautosuka. Unataka kusuka, unataka juisi?
Juisi.
Unataka kusuka? Mwanangu wewe ni mzuri kwa unatakiwa usuke, achana na juisi.
Mama, ile baba nguo za shule amechafuka.
Ah, amechafuka. Wote nawafulia hizo nguo. Ngoja mule kwanza eh? Ndo nawafulia. Si ndio? Sina nataka nikufulie.
Wewe acha ujinga wewe. Wewe unashindwa kumwambia nguo za baba nitafua mpaka ukubali na yeye ni za shule.
Ah, nitazifua.
Sasa umevaa za shule jamani, kwani vipi?
Huyu mtoto amejulia wapi kwamba hizi ni nguo za shule naye?
Ah, wewe amekuuliza mwenye, mimi sijamwambia na ameziona. Umevaa, si umevaa?
Mama.
Eti amevaa nguo za shule? Eh.
Mama.
Ehe.
Kwani baba anataka afanyaje?
Jamani, acha mimi nikapike tu. Hayo maswali ya mjibiane wenyewe.
Hivi vitu ngoja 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 ngoja.
Ah, sihusiki, sihusiki.
Hivi vitu umesababisha wewe.
Ah, na usikaje?
Umesababisha wewe kwa sababu ungekuwa unaenda wapi tu?
Ah, si tukapike zetu.
Hivi vitu nataka nikuseme wewe na mama yako. Hivi vitu umesababisha wewe kwa sababu ungekuwa umeandaa chakula mapema, huyu mtoto asingekaa ananiuliza maswali. Wewe nani anakufundisha kuuliza maswali makubwa hivyo?
Umepatikana leo.
So mama.
Nani?
Ehe.
Nataka chakula.
Hebu kamchukulia mtoto chakula.
Ah, ngoja niwaache nyie.
Amalize chakula haraka haraka.
Oh.
Mtoto anataka chakula, ametoka shuleni ana njaa.
Baba, mbona umependeza? Baba, naenda shule.